Kesho Jumatatu, basi mtu yote mwenye mpango wa kufunga ndoa hivi karibuni anaweza kuitumia mtoko huu akaenda nao ukweni. Kwa maana yake sisi biashara ya jezi tulishamaliza miaka 4. Ni tofauti ya jezi na mtoko. Unajua ukitengeneza jezi unavaa tu na bukta ya kuchezea mpira. Lakini ukiwa na mtoko, ukiwa na track twende, ukiwa na jeans twende, ukiwa na nini track nyingine nyepesi twende, yani kila kitu kinakubali chini. Ukiwa unavaa suruali ya kitambaa inakubali, unavaa jeans inakubali, unavaa nini mfuko minene huko cargo inakubali.
Suruali ya kitambaa. Cargo.
Ukitaka kuvaa Timberland, wewe wa zamani wewe unataka Timberland ya zamani kweli?
Kodrai.
Inakubali. Kila kitu inakubali. Ndiyo maana ya mtoko. Ukizindua jezi maana yake unatafuta pensi ya kuchezea mpira uvalie. Ukizindua mtoko, chochote unachokiweka kinakubali.
Umeweka kwenye
Na hii nawaambia kina dada nyie, jaribuni leo nyumbani. Rudi nyumbani, kapige kisketi chako, alafu weka mtoko juu. Utaona utakapong'aa.
Bwana, baada ya kuondoka
Kama ulikuwa unatembea miezi mitatu, hamna mtu anakuita, anakusalimia, anakusimamisha, anakuomba namba. Na washauri dada zangu, mtoko umetoka. Huna tena haja ya kwenda madhabahuni kusumbua wachungaji. Pepo sijui toka, huyu mtu haitwe aolewe. Sasa hivi piga hii kitu. Ukipiga mtoko, piga jinsi yako, piga pensi yako, piga sketi yako, ukatizi mitaa miwili.
Bwana mwenyekiti, tuiongelee jezi moja moja.
Siara ni.
Hiyo ya kijani kama tunavyoiona hapo.
Yeah. Hii sasa unakosea, sio jezi.
Mtoko.
Mtoko jamani.
Mtoko.
Hebu jifunzeni kuzoea.
Mambo mapya haya.
Mtoko huu wa kijani. Na of course maswali yamekuwa mengi, yani kwamba kitu gani kimetumia kwenye huu mtoko. Watu wanataka waelewe. Sasa naomba waandishi mtulie, mwelekeze kamera, mic sheni chini kidogo, watu waweze kuelewa A to Z. Yaani mwaka huu wewe Jadu, mwaka huu nakuja kama ALIKAMWE, naondoa kama Sheria Ngowi. Yaani na balance court. Nimekuja kama ALIKAMWE afu nataka niondoke kama Sheria Ngowi. Karibuni kwenye dunia ya Sheria Ngowi, ALIKAMWE nawakilisha. Huu mtoko huu ni mtoko wa kwanza wa nyumbani ambao ukiuangalia vizuri mtoko huu umebeba ukubwa na ukongwe wa klabu ya Young Africans barani Afrika. Unaona hapa kwenye hii pattern ya katikati ina mwaka 1935. Ukitoa 2025 mpaka 35 ni miaka 90. Huu ndio mwaka ambao klabu ya Young Africans ilianzishwa. Na hiyo 90 iko hapo katikati ya ramani ya Afrika. Unaiona 90. Maana yake ukitafuta zile klabu kongwe barani Afrika, Young Africans tumo 90 yetu hiyo hapo. Kwa hii mtoko wa kwanza ukiuona unawakilisha ukongwe wa klabu yetu Young Africans barani Afrika. Ukiivaa hii hakuna mtoto mdogo hapa anaweza kusemesha kwa sababu hayajui mengi. Wewe unayajua mengi, umeshayaona mengi. Miaka 90 unashabikia klabu, klabu ina miaka 90, yani hiyo klabu imeshapitia vitu vingi. Kwa hiyo hakuna cha kusumbua. Ndio hii mtoko wetu unavyowakilisha kwamba unawakilisha ukubwa wa Young Africans, ukubwa wa Young Africans. Kwa Tanzania hamna timu nyingine iliyoishi miaka 90. Klabu hii imeishi miaka 90 na mafanikio kede kede. Kwa mtoko wa kwanza, ndugu zangu waandishi wa habari, unawakilisha ukubwa, ukongwe wa klabu yetu Young Africans barani Afrika.
Na kuna kama pyramids hapo katikati.
Kuna kama sasa hii pyramid ni pattern ya kuwekea huu mwaka. Yaani huu mwaka umekaa katika ni pattern. Sio dogo sergeant wala sio ule dogo pattern. Pattern. Yaani mzuri tofauti ya dogo pattern na pattern.
Mambo ya kitaalamu sasa, kiubunifu hayo.
Hiyo sasa ni utaalamu. Hapo narudi sasa kama Sheria Ngowi. Pattern inakuja 1935. Ndio huu mtoko wetu wa kwanza.
Okay.
Mtoko wa pili ni huu wa njano.
Wa mwisho huo sasa.
Away.
Huo wa mwisho huo.
Hapana, twende kwa order.
Sababu
Twende kwa order. Order unaanza home kit, alafu unakuja away kit.
au unakuja away kit, sawa sawa.
Mtoko wa ugenini. Huu ndo mtoko maalum wa kuendea ukweni sasa. Mtoko wa ugenini, yaani unatoka. Ukitaka kwenda ugenini unapiga mtoko huu. Mtoko huu, ndugu zangu waandishi wa habari, nimehusika kwa asilimia 75 kutoa maoni na mawazo kwenye mtoko huu. Mnaona hii tarehe? Tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Liko tukio lilitokea kwenye mpira wa Tanzania.
Walisepa simu.
Na tukasema hili tukio tukiliacha hivi hivi, maana yake vizazi vitakavyokuja Vitakosa kumbukumbu hii ya kukumbukwa. Kwa tukasema tuienzi kumbukumbu kwa kuitia kwenye mtoko. Kumbukumbu gani? Hii tarehe kulikuwa kupigwe mechi Benjamin Mkapa kati ya Young Africans na mtani wetu Simba Sports Club. Ajabu, watani zetu wakala nyoya, wakasepa, wakakimbia. Na walipokuwa wanakimbia walikimbia wote, yaani mwenyekiti wa klabu, sijui mwenyekiti wa bodi, sijui wajumbe wa bodi, sijui msemaji, sijui mtendaji mkuu, kina Kisugu, kina Pasi Milioni, kina Agi Simba, wote walikula nyoya. Na hawa watu tuliwakamata kwenye darubini, hawakupita hivi hivi, ndo hawa hapa.
Ah, okay.
Kama ukituliza kichwa vizuri ukaweza kuzoom utamuona Kisugu hapa. Ukituliza vizuri utamuona ndugu yangu Ahmed Ali hapa. Ukituliza vizuri utamuona mwenyekiti hapa, utamuona mjumbe wa bodi hapa, wote yani kama mtu unamfahamu utamuona hapa. Mchome yupo kwa nyuma kidogo hapa. Yeye kwa mbele kama alijificha. Mchome yupo kwa nyuma hapa. Wote hawa ndio walikuwa watani zetu wakiwa wanakimbia. Kwa hiyo juu hii pattern ya juu unaona hawa. Hawa ni makolo wakiwa wanatoka Nduki tarehe 8 Benjamin Mkapa. Sasa kwenye hizi mbio zao, unajua kwenye mbio tena mtu anaweza akaangusha kanda mbili, akaangusha viatu, tukanasa kimoja. Hiki hapa.
Bwana cha nani?
Tulikiokota hichi Benjamin Mkapa. Hichi kiatu.
Kinaweza kuwa cha nani hicho?
Sasa hichi kiatu tutangaze. Mwenye hichi kiatu ambaye alikiangusha Benjamin Mkapa aje tumlipe. Manake ametusaidia kuweka kwenye ubunifu. Kama ni tumpe tu kumbukumbu, ameingia kwenye historia. Hichi kiatu tulikiokota Machi 8 Benjamin Mkapa wakati watu wanakula nyoya. Kwa hiyo tukakichukua tukakiprint.
Inaonekana kitakuwa cha mzee wa saluti.
Mzee wa saluti hichi, lakini mguu mkubwa huu.
Mzee wa saluti ana mguu.
Huu mguu mkubwa huu.
Mzalamu au?
Kama sio yeye basi Mzaramo.
Sio Mzalamu huyu ebi.
Bigi Mzaramo
Mguu mkubwa huu. Hamna Ahmed aingie huyo. Aingie huyo. Kwa hiyo huu mguu tuliokota hichi kiatu jamani. Hatujui cha nani, tuliokota Benjamin Mkapa na tukasema tukiweke kumbukumbu kwamba walisepa. Walifanyaje?
Walisepa.
Walisepa. Na tarehe yao waliosepa ni 8 mwezi wa 3 mwaka 2025.
Jezi ya Masimango hiyo.
Kwa hiyo jezi hii maalum ni jezi ya Masimango. Yaani kwa mfano ukiamka asubuhi na ukamuona Kolo mbele yako na hauna mudi ya kuongea naye, wewe vaa tu hii jezi. Unajua si binadamu, kuna siku unaamka huna mudi ya kuongea na mtu, Lakini umemuona Kolo akatisha mbele yako, wewe itinge tu hii jezi. Alafu kishaivai, wewe pita mbele yake pale, kama kuna chapati kanunue, kama kuna ubwabwa kula. Jezi inazungumza hii. Unajua hii inazungumza hii. Yaani ukiwa na roho mbaya, hii mtoko unakuongelesha wewe. Haki ya Mungu, nyie hapa si watu wema, hamsikii sauti. Asimame Kolo mbele, aitazame huo mtoko. Haki ya Mungu nawaambia kuna sauti anaisikia. Yaani anazungumza naye.
Unaweza sura inabadilika ghafla.
Yaani kuna sauti jezi inazungumza. Hii jezi pekee duniani inazungumza. Fuatilieni vizuri. Akisimama mtu, ukishakuwa na husna na roho mbaya, ukiutazama huu mtoko lazima ukuongeleshe. Lakini ukiwa tu mtu mwema kama nyie hivi, wala usikii sauti. Ila mbele asimame hapo mtu mwenye husna na roho mbaya, atasikia sauti ikitoka huko, sauti ya juu kweli kweli ikimsemesha. Na ndio target yetu hiyo. Kwa hiyo jezi hii ndio tutakayoivaa pia tarehe 16 inshallah Benjamin Mkapa.
Imeisha hiyo.
Yaani bila kuchelewa, tarehe 16 kwenye ngao ya jamii tutakuja kuwatafuta wote hao ambao leo mnawafananisha. Tutafika Benjamin Mkapa na mmoja mmoja tutawatafuta. Wewe ni nani wewe? Atajisema. Wewe ni nani? Atajisema. Kwa hiyo uzi huu tutautumia tarehe 16 Benjamin Mkapa kwenye ngao ya jamii. Tafadhali usikimbie tena. Yaani msikimbie tena, tutaweka mbili mwakani.
Au kwenye kimataifa, jezi ya kimataifa.
Umeelewa? Msitupe sababu. Jezi hii tutaivaa tarehe 16 kwenye ngao ya jamii. Naomba msile nyoya. Tukaongeza kitu kingine. Njooni mjione kumbukumbu yenu tukiwakabidhi tarehe 16. Jezi ya tatu, mtoko wa tatu sasa ni huu hapa. Nyeusi ambao ni third kit. Huu ni mtoko wetu wa tatu. Mtoko huu ukiuangalia vizuri, of course ni miongoni mwa mitoko ambayo imenunuliwa sana. Unajua huu mtoko ameutambulisha yule kocha wetu wa fitness. Coach. Hatunyanyasa naye sasa hivi yule.
Wananyanyasa?
Tunyanyasa kiukweli.
Eh. Kuna namna kawaingilia kwenye
Nimeanza kuanzia kesho Nimeanza program ya gym.
Ah, gaga.
Na kesho kweli, kesho mtaanza kuona clip zangu nikiwa gym. Haiwezekani watu wenye vitambi tushuke thamani kwa ajili ya mtu mmoja.
Manyanyaso.
Ehe, kwa hiyo nitapiga six pack, nitapiga matatu vizuri na mimi. Sababu sinaona.
Siku mbili baba, siku mbili.
Sema kakuzidi urefu.
Eh?
Sema kakuzidi
Six pack ni kujitoa tu, mimi nikikesha masaa 48 gym aziji.
kwenye urefu ndo shida sasa.
Ah, urefu sinapiga viatu virefu shehe. Eh, unaelewa? Sasa huu mtoko ndugu zanguni, ukiangalia vizuri chini kabisa, chini, leta kamera chini hapa. Unauona kilele cha mlima Kilimanjaro chini hapa. Alafu kuna mwenge wa uhuru. Kuna mlima Kilimanjaro, alafu juu umewekwa mwenge wa uhuru. Waandishi nyote si mnaithibati nyinyi? Historia ya mwenge wa uhuru umewekwa pale kilele cha mlima Kilimanjaro ulikuwa unamaanisha nini?
Haya, wenye ithibati sasa.
Kudumisha amani.
Eh? Hii inakumbusha uhuru wa Tanganyika.
Nyirenda huyo aliweka.
Nani?
Nyirenda.
Nyerere. Uhuru wa Tanganyika ndio mwenge wa uhuru ulipandishwa pale juu kwa kilele cha mlima Kilimanjaro. Sasa klabu hii Young Africans Sports Club ilishiriki kwenye kupambania uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo jezi hii ni jezi ya kuvimba, ni mtoko wa kutamba, kwa sababu ulishiriki ndugu yangu, klabu yako ilishiriki kuleta uhuru wa Tanganyika.
Kabisa. Naam.
Kwa hiyo ukipiga mtoko huu unatakiwa ujivunie, utambe, utembee mikono ikiwa imetanuka vizuri, kwa sababu wewe kwenye taifa hili una mchango wako. Kama yuko mwingine naye aweke. Sisi tumeweka hii mwenge wa uhuru ukituwakilisha wananchi, ukituonyesha ndani na nje ya Afrika kwamba klabu hii ilishiriki kuleta uhuru wa Tanganyika. Kwa hizo ndiyo tafsiri tatu ambazo tumetumia muda mwingi kufikiria kuweka ubunifu kwenye mitoko yetu. Swali imeisha.